Masanja Television, we do gospel.
Okay, yes, mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana kwenye kipindi cha Gospel Fresh. Kama vile ambavyo unavyojuaga mimi na wewe kila siku huwa tunakutana hapa hapa ndani ya Masanja TV. Naitwa Gazuko Junior, kazi yangu ni ile ile tu moja, bado haijabadilika na sidhani kama itabadilika. Okay, leo niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili anafahamika kwa jina la Alpha Msanjila. By the way, kuna tukio moja hivi ambalo limetokea kwa mara ya kwanza ndo naweza kulisikia, lakini hapo awali nilikuwa nikisikia yakitokea matukio kama haya ya kuibiwa akaunti za watu, lakini mara nyingi ilikuwa ikitokea kupitia upande wa Facebook pamoja na Instagram. Kama vile unavyofahamu, waimbaji mbalimbali wamekuwa wakichukuliwa akaunti zao. Kipindi cha nyuma kidogo, Baba Alama mwenyewe wa kuitwa Kala Jeremiah, akaunti yake Wananzengo alipita nayo, lakini pia Instagram akaunti hata ya Mshua mwenyewe au basi kibarua kisote nyasi. E bwana, jamaa amechukua akaunti ya YouTube. Ni aje mzee?
Fresh bro.
Pole na majanga.
Namshukuru Mungu.
Fresh. Hii akaunti yako ulifungua lini na juzi kati tumeona umeachia kazi yako mpya, ilifika katika level gani ya katika harakati za kutembea, kazi imefika wapi na imefikisha subscribers wangapi na lini imechukuliwa?
Mimi kazi yangu imechukuliwa majuzi, nani YouTube yangu imechukuliwa majuzi kwa sababu nilifungua Nairobi, Kenya, nikiwa na pachangu Omega. Tukaifungulia pale pale makao makuu Ngoma. Tukafungua tu vizuri, lakini wakatokea watu wazima kwenye uimbaji wenzetu waliotuzidi, walivyotokea wakatushauri, kwa sababu tulivyoiachia ile nyimbo yetu kidogo ilienda kwa haraka kidogo, ilipokelewa vizuri. Tunashukuru Mungu na subscribe wakawa wanapanda kwa haraka sana. Kwa hiyo sijajua wametazama vipi wao huko tulivyowatumia linki. Sasa nashangaa tu mtu mkubwa tu katika mziki wa Injili akanishauri kitu kizuri, akasema ni mwimbaji wa nyimbo za mziki wa Injili Kenya, Mercy Masika.
Yupi? Mercy Masika.
Mercy Masika. Akanishauri tu kitu kizuri kwamba kuna watu fulani waga wanafanya vitu kadha wa kadha. Hivi vitu, yani kuna mambo tu mazuri, amenisaidia tu mazuri kuhusu akaunti, yani ili isonge mbele ikue nini na nini. Kwa hiyo siwezi kuyasema, lakini yeye ndo kama yani tuseme kama yeye ndo chanzo cha hili tatizo kutokea. Akanitumia namba ya huyo mtu, tukaenda kinyume na makubaliano, yeye akaenda kinyume na makubaliano yetu.
Makubaliano yalikuwa yapi na namna gani kwamba mliweza kupishana?
Ya, makubaliano yalikuwa hivi, baada ya sisi huku tukiwa tunaona YouTube inavyoendelea, maendeleo ya YouTube, viewers, subscribe, tukiwa tunaona maendeleo yake ya subscribers, ya tunavyoendelea kuona maendeleo yake, huku sisi ndo tunakuwa tunamlipa pesa, kwa sababu mpaka tuone kazi ndo tukapatana vizuri.
Subscribers.
Kwa hivyo kwamba mpaka tuone kazi, jamaa akajitambulisha, amefanyia watu wengi, kafanyia kina Kamilioni, kafanyia watu wengi, na hata Mercy Masika mwenyewe akanijulisha kitu kama hicho.
Mercy mwenyewe, Mercy Masika aliconfirm kwamba
Yeye ndio ka confirm kabisa, na mpaka mimi nikauliza na
na mtu ambaye ulikuwa unawasiliana naye una uhakika kabisa kwamba ni Mercy Masika mwenyewe.
kwani simjui Mercy Masika bro? Mimi mgeni na Mercy Masika.
Sawa, okay, tuendelee.
Namjua vizuri na vizuri na anaelewa kuna mtu anaitwa Alpha. Lakini
Nafahamu kwamba unamfahamu Mercy Masika, Mercy Masika na kufahamu wewe. Yani kitu ambacho tulikuwa nauliza wakati mnawasiliana, namba uliconfirm kwamba ni za kwake mwenyewe Mercy Masika ama ilikuwa, maana siku hizi kuna watu wengine namba unakuta anachukua kwenye group.
Namba ya Mercy Masika ninayo. Mercy Masika akanitumia namba ya huyo anayefanya kazi. Tukaelewana vizuri kwamba tutaenda kulingana na maendeleo ndo tunalipana. Na tukapatana tu vizuri, ni shilingi 15,000 ya Kenya.
Sawa sawa, na shilingi ngapi kibongo?
Ni kama 300,000 tu na kitu, kwa sababu alianzia shilingi 30,000 ya Kenya.
Sawa, laki tatu hizo kwamba kwa kupatia subscribers na viewers wangapi?
Tulipatana, unajua vitu kama hivi vingine ni vya ndani kidogo, ni mambo ya ndani kidogo.
Siri ya kambi.
Sasa kwa sababu yamefumuka na ameumiza wengine, lazima tuseme. Sasa baada ya hapo huyu jamaa akaenda kinyume, akadai kwamba akaenda kununua sijui material ya nini, alivyoenda kununua hayo katumia shilingi 3,000 ya Kenya.
YouTube na matilio mzee.
Sasa ndo yani hapo tu, yani kana kwamba huu ni mchongo basi. Sijajua kama hawa walitaka kuharibu CV ya dadangu Mercy Masika, sijaelewa. Lakini moja kwa moja nikahangaika, nikampigia Steven Kasolo, tunafanya nini tuirudishe, kwa sababu watu wote na trending inaenda vizuri tu, yani trending ya stories za kama interview zinaonyesha kabisa Linki wapi, kila kitu ni kule. Sasa nikaona sio shida, nikawasiliana na Omega tunafanyeje? Na muda unazidi kwenda na watu wako attention kutusikiliza. Tukafungua akaunti nyingine, ingawa maumivu kweli kwa sababu tulifikisha da, yani acha ndugu yangu.
Umesema kwamba umewasiliana na Kasoro kwa ajili ya kuona kwamba mnafanyaje. Kwa nini usingewasiliana na Mercy Masika mwenyewe ambaye alikuunganisha na huyo mtu?
Nimewasiliana naye.
Amesemaje?
Blaza, mambo mengine ni ya kwetu tu. Mambo mengine.
Lakini ina maana mpaka kwamba yeye anakuunganisha naye, ina maana kwamba wana ukaribu. Je, amekwambia labda kwamba anaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine
Blaza, issue ni kwamba kusaidika mimi kupo. Yani kulikuwepo la kabisa. Sasa ile YouTube kipindi na fungua, nilifungulia line ya Kenya Airtel. Hiyo Airtel yenyewe nilisajiliwa na mtu huyo mwenyewe sijui kama tutakutana. Sasa nilivyokuja na hiyo line kuja huku, vilaini vidogo vya kukata vile kikapotea kile. Sasa tulivyopiga kule wakasema kurudi inaweza karudi, lakini kuna pin code zitatumwa, kodi namba zitatumwa kwenye line. Baba, hicho kalaini nimetafuta, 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 jamaa kabadilisha jina, baada ya Alpha Omega Bukuku TZ kaandika sijui mama nani. Kwa hiyo basi tena mimi naambia tu watu wote ambao walisubscribe ile ya mwanzo Alpha Omega Bukuku TZ ile ya mwanzo wajitoe tu, alafu waje tena kwenye hii ya Alpha Omega Bukuku TZ hii mpya
ambayo tayari sasa hivi iko hewani?
iko hewani na leo hii nazungumzia, tunaachia nyimbo nyingine kabisa mpya tofauti na ile ambayo tumeachia video kabisa.
Poa. Poa, hongera kwa kufanya maamuzi fresh namna hiyo ya kuanza upya, lakini pia pole kwa yote ambalo ukuta.
Nashukuru bro.
Poa, mimi nashukuru pia kuwa na wewe kwa time fupi.
Fresh. Poa.
Mwanangu, mshikaji uro wake wa viewers na subscribers umemponza mzee. So cha kufanya, endelea kumsupport mziki mzuri ambao anaofanya, endelea kusubscribe account yake mpya kabisa ambayo ameamua kuifungua. Mimi na wewe tunaendelea kukutana hapa hapa Masanja TV mpaka next time, lakini nikukumbushe tu kwamba mkataba wetu ni ule ule tu wa kufika pale Elishadai Home Shopping Center kwa ajili ya kupata vikorokoro vyote vya ndani. Mpaka next time, kwa heri.
Masanja Television, we do gospel.